Haki kwa Rosie. Haki kwa Rosie. Haki kwa Rosie.
Taita Taveta women groups have protested against the defilement and killing of the 6 years old girl of grade 2 in Werugha. The women condemned the heinous act as they demanded for justice to the innocent soul.
We, the undersigned residents of Taita Taveta County and concerned citizens, hereby raise this petition with grief, urgency, and deep concern following the horrific incident involving a young grade 2 pupil from Kesesta area, Werugha Ward, who was recently defiled, murdered, and a body dumped in a nearby fish pond. Evidence and community concerns indicate that this brutal act was an attempt to mask the crime as a drowning accident. Incident summary. On 18th June 2025, the body of a minor girl, a grade 2 pupil, was discovered in a fish pond near Kesesta, Werugha Ward. Preliminary community reports and indicators strongly point to a heinous act of defilement and subsequent murder. The manner of concealment suggests a deliberate cover-up by the perpetrator or perpetrators. This tragedy has shocked the community and highlighted the escalating vulnerability of young girls in our county. It demands immediate intervention by relevant government departments and the security apparatus. Our urgent requests. We respectfully petition your offices to undertake the following actions. 1. Immediate investigation of the perpetrator with full involvement of the Directorate of Criminal Investigations and Gender Desk Officers. Provision of psychosocial and trauma support to the grieving family and the classmates of the deceased. 3. Facilitate legal aid to ensure justice is served and the case is handled with speed and sensitivity. Support the victim's family with emergency relief, burial assistance, and protection from threats or intimidation. 5. Conduct community safety awareness forums on child protection, GBV, and early warning systems, especially in rural schools and high-risk areas. Form a multi-agency task force, including officers from gender, education, which I represent, health and administration, to respond to increasing GBV and child defilement cases in Werugha and the broader Taita Taveta County. In conclusion, therefore, we emphasize that this is not an isolated incident, but part of a disturbing trend. This innocent child's life must not end in silence. We urge our officers to act swiftly and justly, to not only bring the perpetrators to book, but also protect other children from similar harm. We stand ready to support any measures that bring healing, justice, and long-term protection to our children and families.
Nimepata hii ripoti kwa mshangao, nikashangaa kama mama na nimesikia uchungu sana. Kwa hivyo tukashirikiana na wenzetu, niliona kwa mtandao wa Sauti ya Wanawake, kwa sababu huwa tunashirikiana maendeleo pamoja na Sauti. Ndiposa nimetoka mahali pale tuje tushirikiane ili haki ya mtoto Rosie ipatikane. Hiyo tu ndio lengo imetuleta mahali hapa. Lengo tu ni haki ya Rosie ipatikane tena kwa haraka sana. Mambo ya bondi hatutaki kusikia ati aweko nje ndio mambo mengine yaendelee. Akae ndani mpaka haki ya mtoto huyu ipatikane.
They also challenged Taita Taveta County government to quickly start implementing the SGBV and Children Protection Policy, which is yet to be passed by the Assembly.
Leo tumepatiana petitions. Moja tumepatiana kwa kituo chetu cha polisi, nyingine tumepeana kwa serikali ya county ambaye ni waziri wa jinsia, na nyingine tumepeleka kwa bunge letu la county, Taita Taveta County Assembly, na nyingine tumeleta hapa kwa Deputy County Commissioner wetu. Sote hawa ni watu ambao tunaofanya kazi pamoja nao na wametusaidia sana kwa kupinga dhulma zote za kijinsia katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Na sasa tunaelekea kwa ofisi ya watoto, twende tukapatiane petition yetu pale, alafu pia tutapatiana judiciary kwa sababu wao ndio wanahusika na mambo ya cases, na mwisho tutapatiana kwa Chief wetu wa Werugha mahali kitendo hiki kimetokea. Kwa hivyo tunaomba sana vituo vyote mahusika yoyote ambaye anashirikiana hapa Taita Taveta. Jamani, tukiona cases kama hizi.
After receiving a MOU from the Women Rights Defenders, the DCC Wundanyi Jane Kaingati condemned the incident and assured the public justice will be served and called on for public sensitization on gender-based violence.
Na nasema leo ni siku ya huzuni ambapo tumepoteza mtoto wetu mpendwa Rose kwa njia ya unyama. Tunaendelea kukashifu na tunasema hii lazima hii maneno yote ikome. Mambo ya jinsia ama gender based violence tunasema tumekataa. Imekuwa juu, namba zinaenda zikiongezeka hapa Taita Taveta. Lakini leo hapa nashukuru sauti ya wanawake na wale washikadau wengine ambao wamefika siku ya leo, ndio tuweze kuona kwamba haya maneno yataisha. Kama mkuu wa usalama wa wilaya hii ya Taita, ningetaka kuhakikishia kwamba mshukiwa ameshashikwa, amewekwa mbaroni na hata hivi leo alikuwa amefikishwa kotini, na tuseme mambo inaendelea vizuri, uchunguzi unaendelea, na tunaomba kwamba haki kwa huyu mtoto wetu mpendwa Rose itafanyika na ndio itakuwa furaha yetu. Otherwise nataka niwahakikishie kwamba mambo yote tunashughulikia kama watu wa usalama na mambo yote yatakuwa sawa. Mimi mwenyewe nilienda kwa hiyo boma na nikapatana na wazazi hapo, hata nikaona mahali mtoto alitupwa na nikasikia vibaya sana. Sijui pia niseme nini kwa sababu pia mimi ni mama ama namna gani. So kuna hiyo uzito ambao sisi wote tunasikia, na ni vizuri tukifanya hizi peaceful demonstrations ndio pia tunaelimisha wenzetu wale wengine wajue haya mambo yanaendelea na kwamba ni lazima yakome ama namna gani. So kwetu tunasema tutaendelea kushirikiana na nyinyi, na wakati pia kama community ama wale wananchi mko pale, tukiwaambia mkuje labda ndio mtoe ushuhuda kama ni kotini, tunawaomba pia mtunge mkono kama serikali, ndio mkuje, ndio wale ambao wanatenda hizi vitendo waweze kuchukuliwa sheria na ndio mambo yote yakuwe sawa sawa. Otherwise nawashukuru sana kwa kufika, na tuendelee hivi tu tukishirikiana, ndio mambo ya GBV iishe kabisa kwa sub county yetu na pia kaunti yetu yote ya Taita.
The funeral of the girl is set on Wednesday at Werugha as the suspect remains in custody for further investigations.
Nilivyosikia pia nikaona watu wamepost post, ndio na mimi manake ni mzazi, na hicho kitendo kwanza mimi kwangu huwa kinanisikitisha na kinanifanya yani hata yani nasikia vibaya, na ndio maana nikabidi asubuhi nikarauka nikakuja ili nije niungane na wenzangu. Na kitu kinachonishangaza ni kwamba tangu tutoke hapo, sijui kama wanaume huwa hawasikii uchungu wa watoto. Manake nikiangalia sijaona wanaume wakifuatana na wamama. So that means wanaume bado tuko nyuma. Kitu nitaomba ni wanaume wapate kuungana na kina mama ili tupate kupigana na hili janga la hasa kwa watoto kudhulumiwa. Lingine ni kwamba hawa wanaume wenzangu, manake ndio wanafanya hivi vitendo, si kina mama. Inatakikana lazima kama umefanya kitendo kama hicho, manake wamama wengine wanakaaga kikifanyika kwa nyumba wanasema ni usiseme babako ama huyu ni babako. Hawa wamama, ninaomba kina mama ambaye mko hapa, wamama kama hawa tukiwapata ama mkijua kuna kitendo kimetendeka kama hicho na wanaficha, hawa wamama nao tunatakikana wawe wamekuwa booked na wapelekwe waende wajibu mashtaka.
Tukiangalia hizi vitu ambazo zimetendeka hapo Embakasi ni vitu ambazo za kuhuzunisha sana. So for the first time hii moja tumesikia, that means kuna zingine labda zimekuwa zikitendeka na hatujakuwa tukipata hizo habari ama habari hizo hazijakuwa zikijitokeza kwa watu, hawa watoto wakapata kusaidiwa. Tunaomba serikali iweke mikakati ili tufanye uhamasisho wa kutosha.
Kwa jamii hizi zetu kupinga hizi dhuluma za watoto ambazo zinaelekeza kwamba kuangamiza kizazi ambacho kinakuja, ambacho ni chetu sisi watu wa eneo hili. Na tunaomba haki itendeke. Tunaomba koti ifuatilie hiyo maneno kwa haraka. Yes, hiyo mambo ifuatiliwe kwa haraka ili wazazi nao wapate kupata kupumzisha ile roho. Watu, jamii inauliza maswali ambayo hatuwezi yajibu. Sisi kama jamii hatuna mambo ya kusema kwa sababu tumekosa haki ya mtoto wetu.
Reporting for Kurunzi, I'm Brenda Korir.